Habari mpendwa, natumai mko poa, wagonjwa poleni, wazima tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni tuendelee na sehemu ya 3 ya simulizi yetu ya Pesa Msukuma na Damu Yangu. Sehemu iliyopita tuliishia ambapo Jennifer kapokea simu ya mama na hajui huyo mama ni nani. Kwa ndio tulikuwa tunajiuliza huyo ni mama wa nani alimpigia Jennifer simu na kuna nini? Karibuni tuendelee. Baada ya Jennifer kupokea simu, yule mama akaambia, najua nataka kujua unaongea na nani. Nikamwambia ndio. Akaambia sawa. Akaniambia mimi ni mama yake Sandra. Nimekupigia simu, nipo hapa mimi na mama yake Daniel. Tunataka tuongee ili aishe, tusifike mbali. Umesikia mwanangu? Kuwa tu mpole, tuongee aishe. Nikamwambia sawa mama, nakusikiliza. Akaambia vizuri. Sandra analalamika sana tu kwa unatembea au una mahusiano ya kimapenzi na Daniel. Daniel na Sandra ni watu ambao wapo kwenye mahusiano muda mrefu tu. Kama Daniel kakudanganya kuwa hana mtu, na tayari familia zote zinajua kuwa Daniel anamuoa Sandra, na sasa hivi ninavyoongea na wewe, Daniel na Sandra wako pamoja. Nimekupigia ili nikwambie, sio kukuomba, nikwambie na kukuonya. Kaa mbali na wanangu. Yaani usitake dogo tufike mbali. Umesikia mwanangu? Yaani usitake tufike mbali. Kaa mbali. Nikamwambia asante mama, nimekuelewa. Na nitakaa naye mbali, na yeye mwambie aache kunisumbua. Hilo tu. Baada hapo simu ikakatwa. Yaani nilijikuta natetemeka. Nikasema kumbe ukiwa mtoto wa kishua wazazi wako wanajua hadi mahusiano yako. Yaani ni kitu ambacho sikutegemea. Mama kabisa na akili zake anipigie simu ananiambia kuhusu mahusiano ya mwanae. Hao nikapotezea zangu pale. Nikaendelea na maisha zangu. Nimeweka kidogo message ikaingia. Ilikuwa ni Daniel. Akaniambia, Jenny, yani fanya ufanyavyo, ila usiniweke mbali na wewe. Nakuomba. Iwe inatoka na Sandra, iwe inatoka na nani, ukaribu wetu usiishe. Sikumjibu. Niliendelea na mambo yangu. Nimekaa, ilipofika jioni kwenye group la girls tukawa tunachat kule, nikawasimulia kilichonikuta. Viki akaniambia, acha kung'ang'ania. Hivyo vitu vingine vinakuja kwetu kama majaribu. Wasije wakakufanya kitu kibaya afu hatuna maisha. Wewe achana naye. Kwani shilingi ngapi? Najua utapata mtu mwingine atakayekupenda, atakuhudumia. Tena ukute atakuhudumia zaidi hata na alivyokuwa anakuhudumia nani? Huyo classmate. Achana naye. Kwa Mimi sikuwa na hiana, sababu wengi walitaka niachane naye, yani wote girls walitaka mimi niachane naye. Nikawakubalia. Lakini yani niliwakubalia ile ya waone kuwa nimekubali, lakini moyoni nilikuwa naumia vibaya sana. Yani nilikuwa naumia vibaya sana. Basi siku zikazidi kwenda, tukafungua chuo semester ya pili, tukarudi chuo. Yani sababu yale maisha nilikuwa nishaanza kuyazoea. Hata kipindi nipo nyumbani, yani nilikuwa namuignore. Simjibu, sipokei simu. Yani siku nikiona nimemjibu message yake au nimepokea simu yake, ujue nina shida na vocha au na shida na hela, ndio nitafanya hivyo. Yani mpaka yeye akashajua. Yani nikiwa na shida na hela nitapokea simu, nikiwa na shida na hela nitajibu message. Siku tupo hostel hapo baada ya kufungua chuo, akaja. Yani alikuja kugonga. Alipogonga ana mtu aliyefungua, kwa sababu tulikuwa tushajua jinsi anavyogonga, ugongaji wake tunaujua. Yani tulikaa kimya chumbani, hamna mtu kuitikia hodi ya mtu, mpaka akakata tamaa akaondoka zake. Darasani, yani nipo naye grupu moja, nilimwomba Siara nibadilishwe grupu, lakini Siara alikataa. Kwa nikawa tu niwe nini kikubwa tu na kuzulia discussion basi. Lakini ile system ambayo tulikuwa tumeweka mimi na yeye ya kusoma zaidi, japo roho ilikuwa inaniuma, lakini nilijipa moyo, nitapata tu mtu mwingine. Baada ya mwezi kuisha, siku tulikuwa tumekaa vimbwetani tunasoma, mimi na girls tumekaa pale tunasoma. Akaja mkaka akatusalimia. Alipotusalimia akaomba namba, yani direct akaniomba, nikampa. Nilivyompa, sababu hiyo kutoa namba nilikuwa nishazoea, na nikikupa namba kuna mawili, naweza nikakublock moja kwa moja au nisikublock. Hivyo nikampa namba, akaniambia nitakutext, nikamwambia hamna shida. Ondoka zake. Tukaendelea kusoma. Baada ya kumaliza kusoma tukarudi zetu, sababu tulikuwa tushapanga. Tukarudi zetu magetoni tunapokaa. Nimekaa, akaja akanitumia message huyo mtu. Alivyonitumia message akaniambia samahani kwa usumbufu. Yaani siwezi nikasema nizunguke, sijui nizunguke sana. Naweza nikakupigia. Nikamwambia kwa sasa hivi hapana, nina kazi. Akasema hapana, naomba unisikie dadangu. Yaani naomba dakika chache tu. Nikamwambia okay, niambie. Akaniambia sawa. Kwa hiyo nipige. Nikamwambia sawa, piga. Akapiga simu nikapokea. Akaniambia mimi kwa majina naitwa Shija. Yaani kiukweli tangu nimekuona usaizi ni mwezi unaisha. Kila nikisema nikufate roho yangu ilikuwa inasita. Hata pale nilipokuja kuomba namba nilijikaza sana. Namshukuru Mungu kwa kuleta pingamizi lolote ukanipa namba yako. Ngoja sasa niende direct kwenye point.
Pointi ni kwamba naomba tuwe wapenzi. Nikajisemea moyoni, huyo mpumbavu anataka nini, ana nini? Sasa pembeni yangu alikuwa amekaa na akaniambia mjibu. Akanitingishia kichwani kwa ishara nikubali. Nikamwangalia. Nikamwambia ule kaka, nikamwambia kakaangu sikiliza. Inawezekana wewe unanijua mimi, lakini mimi sikujui wewe. Na siwezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye simjui. Au siwezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye eti nimekutana naye leo tu tuanze mahusiano. Kisa una muonekano mzuri, au kisa nimekuona una hela, au kisa nimekuona unavutia. Siwezi. Mimi sio mwanamke wa design hiyo. Akaniambia usijali, tutazidi kujuana. Akaniuliza nikupe muda gani? Nikamwambia jamani kakaangu, wewe unataka nini? Akaniambia yaani ninachokiongea mimi, dada Jane. Yaani lazima tu Jane. Nikashtuka. Nikamuuliza kuona nijua, akaniambia ninakujua vizuri sana. Yaani nimeanza kufuatilia muda sana. Yaani mpaka kufikia hiyo hatua kuja kuchukua namba yako. Basi ujue nimeanzia mbali sana. Nikamwambia oh, haya. Niambia. Naomba unifikirie vizuri na jibu langu liwe zuri. Nikisema nakupenda, namaanisha nakupenda. Sitaki kupita na wewe au kukuchezea. Yaani nina mapenzi ya kweli na wewe. Nielewe hivyo. Nikamjibu sawa, tutaangalia. Then akakata simu. Nikamwambia lakini wina, yaani mtu from nowhere ananitongoza sasa hivi na sasa hivi nimkubali, simjui. Akaambia acha ukuku. Huyo mkaka humjui? Nikamwambia ndio simjui. Akaambia he, kwa hiyo darasani waga unakaga unafanya nini? Huyo mtu tunasoma naye. He, kumbe ndio. Na yani nishamuona anakufuatilia tangu muda mrefu sana. Sema tu hapo kakudanganya mwenzi muongo. Nikamwambia atajua mwenyewe. Aniache mimi. Akaniambia hiyo bahati utaitafuta. Nikamwambia niache. Tukawa tumeendelea na mishi za hapa na pale. Baadaye akanitumia message kunijulia hali. Sikumjibu. Nilimpotezea. Tumekaa. Baada ya wiki nikashangaa anaanza kuja nyumbani, analetea zawadi, sio analetea nini. Jamani, nikamwambia na kwani huyo ndugu yako ana matatizo gani? Sababu hiyo tulishajadiliana mpaka na girls wote. Akaniambia wewe una kismati mama. Yaani unapata watu wanakujali. Lakini wewe sasa. Nikamwambia sikilizeni. Yaani inaweza katokea sawa mtu akanijali au wakaka wawili ambao nishapita nao, nimeachana nao semester ya kwanza tu. Yaani sasa hivi sitaki kuongeza listi nyingine ya watu. Wakaniambia sikiliza. Yaani hicho kismati chako cha kutoka na watu wakishua, yaani usifanye watu tukakosa kula. Kama wewe hutaki kula hela, maisha yaende. Nikamwambia jamani, hata kula hela mimi siwezi. Na kula hela ya mtu ambaye yani hata kwenye moyo wangu hata nikimuona sishtuki. Wakanigeukia wakaniambia none of our business. Then wakasepa. Yani nilijisikia vibaya. Nikasema no way. Tulikuwa tunazidi kuchat, yani tunazidi kuchati na Oshija. Kuchati chati. Baada ya mwezi akaja akaniuliza, vipi kuhusu jibu langu? Nikamwambia naomba muda kidogo. Akaniambia sawa.
Maisha yakaniendelea. Na huko bado nikaa nazidi kuchati na Daniel kisirisiri. Hata Chris naye nilikuwa bado naendelea kuongea naye. Yaani kwa upande wa Daniel, yani tukatumia yani yale mazoea yalikuwa mara ya kwanza yalikuwa yamekata. Lakini nikiwa na shida ya hela sijui nini ananisaidia. Chris yeye akawa ni sawa natoka naye na alikuwa ananihudumia vizuri tu, japo nilikuwa sitaki ajue tunapokaa sasa hivi. Mara nyingi nilikuwa naenda kwake. Kwa hiyo yani sikutaka kuwa na watu wengi, yani kwenye msururu niwe na watu wengi. Yani nilikuwa nataka nitulie na mmoja tu. Lakini hawa girls ndio wananifanya mimi yani nianze kufikiria vitu vingine vya ovyo. Sababu hela napewa na ambao niko nao. Tumekaa hivyo. Shija naye akaanza kunihudumia. Yaani sijamwomba hela ananipa. Kuna siku nakumbuka nilipatwa na tatizo la ada. Nilitumiwa ada sababu hela bumu, yani nikishaigawanyisha hela yote hata ada huwa silipi. Mara nyingi huwa natumiwa nyumbani. Nikitumiwa nyumbani na mtu mwingine anayenisupport ni Daniel. Sasa siku hiyo Daniel tulikuwa tumesitisha mazungumzo kidogo sababu mazungumzo yetu yalikamatwa tena na Sandra. Kwa akaniambia sasa hivi yani just broke me na mimi nakublock, lakini namba yangu anayo nishaikalili. Nikisajili line nyingine, yani nitasajili special for you, tutakuwa tunawasiliana, sababu ile hata tulivyokuwa tunawasiliana kitu kama sijaelewa darasani, yani lazima nimpigie nimwambie ananielekeza kwenye simu hivyo, lakini ile ya ana kwa ana tulikuwa tushapunguza. Siku hiyo ada nilikula sababu tulienda club na girls, afu nyingine nikalipa maji sababu bumu lilivyokuja hata sijui lilivyoisha. Nahisi wanaosoma chuo wanaelewa. Yaani bumu ni kama vile hela tu ya kichawi. Yaani unaweza ukaipata sasa hivi jioni huna hela. Nimekaa hapo nadaiwa ada, natakiwa nilipe ada nipate nilipe ada sababu kuna vitu nilikuwa nafuatilia. Kwa waniambia nilipe ada ili niweze ku clear, yalikuwa ni matokeo, ku clear vizuri matokeo. Nikiangalia sina hela, afu na boom, muda wa boom bado. Nikisema nimpigie Chris nampa mizigo sana, nikaa namuonea huruma. Yaani naweza nikawa na shida, yaani Chris hata niongee nini, huyu hapa anakuja kunisaidia. Japo kwa maisha yao sio yale ya kifahari kama ya kina Daniel, lakini anajitahidi kwa kadri anavyoweza kunihudumia. Sasa siku hiyo alinikuta Shija, niko nimekaa, yani nina stress balaa. Akaniuliza tatizo nini, nikamwelezea. Nilivyomwelezea akaniambia usijali, nitakusaidia. Nakusaidia lakini ninahitaji unipe na jibu langu liwe zuri. Nikamwambia sawa, hamna shida. Akaniambia fresh. Shilingi ngapi? Nikamwambia ilikuwa 450,000. Akanilipia ile ada, alivyonilipia basi yani ikabidi nijibaraguze, yani ile kuigiza kuwa tuko tu, yani tuko kwenye relationship. Tukawa tumeendelea tunawasiliana hivyo, akiniambia tokea out, natoka tu ili kumridhisha.
Tumeendaenda kama mwezi. Akataka sasa ale mzigo. Yaani nikaa namchenga. Mara niko pii, mara siko vizuri, mara sijui, yaani nikaa namchenga chenga. Siku hiyo nakumbuka sababu mahusiano yangu mimi na Chris, Daniel nilimwambia. Nilimwambia siwezi, nikasema nikae muda mrefu. Na wewe unanijua, kwa lazima niwe na mtu. Na nikamwambia mtu wangu ni mtu fulani. Akaniambia hamna shida, ila tu tulia na huyo huyo. Saizi chuo kuna magonjwa mengi. Ukiwa na shida niambie, usiingie kwenye mikumbo isiyostahili. Nikamwambia sawa. Kwa siku nilikuwa natoka out na Chris. Tulivyotoka out, nipo kule, yaani tupo tunakula mimi na Chris. Nikamwona Shija kwa mbali. Yaani macho yetu yaligongana. Alikuwa amekaa yeye na rafiki zake. Macho yalivyogongana, akanitumia message. Na kuona una enjoy. Na mimi nikamjibu, nikamwambia kwani vibaya? Mbona naona enjoy? Akaniambia sawa. Ni boyfriend wako? Sikumjibu. Nikaendelea kula. Akatuma tena message. Naomba nijibu, ni boyfriend wako? Nikamdanganya, nikamwambia no. He's just my friend. Nikamwambia okay. Nije ili unitambulishe kwake. Ujue niliguna. Yaani niliguna kwa sauti mpaka Chris akasikia. Akaniambia vipi? Nikamwambia nothing. Akaambia haya, usiniambie una chat na girls. Nikamwambia no. Yes, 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 yes. Nilijua tu. Sasa unapombea, nikamwambia hapana. Yaani ni vitu vingine tofauti kabisa. Akasema haya. Yaani ikabidi niingilie kati. Nikamuuliza Kevi yuko wapi? Akaniambia Kevi nimwacha nyumbani, hajisikii vizuri. Nikamwambia okay. Shija akatuma tena message. Nije? Nikamwambia hapana, usije. Sitaki kuharibu siku yangu. Nakuomba. Akaniambia sawa, hamna shida. Hamna shida. Tukawa tumekaa, tukamaliza pale. Tulivyomaliza kula, akaja, yani Chris akaniinua. Baada hapo tukaondoka zetu. Tulivyoondoka, sio kwamba tulivyotoka pale nilipitiliza kwenda wapi ghetto. Hapana. Yaani tumetoka pale kaenda kwa Chris moja kwa moja. Sasa ile nipo kule kwa Chris. Akanipigia Viki. Akaniambia wewe, Shija yupo hapa nyumbani. Nikamwambia kwa kama yupo amekuja kuulizia. Nikamwambia achana naye. Alafu nikamwambia mwambie kaenda kulala kwao. Baada hapo nikakata simu na nikazima kabisa. Sababu ile nilivyo alivyokata ile simu, nikatuma message kwa mama, nikamwambia good night na baba good night. Nikamwambia simu yangu inazima chaji, kwa nalala. Baada hapo nikaiweka flight mode. Yaani kwa sitaki usumbufu. Chris akaniuliza kuna nini? Nikamwambia hamna. Akaniambia please, naomba uniambie ukweli, kuna nini? Nikamwambia hamna kitu. Akaniambia nakujua. Okay fine, basi nipe umbea, kuna nini? Nikawaza nikasema hapa nisipomwambia afu Shija haja akamfuata. Yaani naweza nikajikuta nimepoteza vitu viwili kwa wakati mmoja. Nikamwambia okay fine, ngoja sasa nikwambie. Ukweli ni kwamba kuna mtu alinitongoza, alivyonitongoza yaani sijamkubalia na wala sijamwambia kama tupo, yaani sijamwambia chochote. Ananipa hela. Yaani hivyo.
Kwa kaenda nyumbani ndo Viki akampigia simu akaniambia. Akaniuliza huyo mtu ni nani? Nikamwambia anaitwa Shija. Akaambia naomba simu yako. Akachukua simu, akatafuta namba ya Shija. Sio kwamba alifuta, aliblock na kuifuta. Na akaniambia ni mwisho leo. Yaani sitaki mazoea. Yaani usinifanye nikaanza kukagua simu yako. Tusifike huko. Okay? Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Yaani hamna kutoa namba kwa mtu yoyote. Na kuomba. Yaani sitaki uniumize, sitaki nikuumize. Okay, nikamwambia sawa. Basi tukaendelea hapo kunjunjana. Tumenjunjana. Ilipofika muda wa kupumzika tukapumzika. Asubuhi nikawahi kuamka nikamwandalia chai sababu ilikuwa Ijumaa. Yaani hiyo siku ilikuwa, yaani nilikuja pale kwa Ijumaa. Kwa siku ya leo ni Jumamosi. Kwa nika nimekaa nikamwandalia chai. Nilipomwandalia chai nikamwamsha tukaenda tukaoga. Baada ya kuoga tukanywa chai. Akaniambia ana discussion kwa anaenda chuo. Akaniuliza mimi, nikamwambia leo sijajua. Akaniambia hujajua? Kwani hujapigiwa simu? Nikamwambia simu yangu niliweka flight mode baada ya yule Viki kunipigia simu jana usiku. Nikamwambia sasa umeona ulivyo mjinga. Akachukua simu akaiwasha. Yaani akaitoa flight mode. Alitoa flight mode. Akaambia haya, uliza faster tuondoke. Ujiandae tuondoke. Nikampigia Viki nikamuuliza kuna discussion. Akaambia hapana, wamesema mpaka Jumapili, ambayo ni kesho. Nikamwambia sawa. Nikamwambia bei, hatuna discussion. Lakini ikitokea nitaenda. Wewe tangulia. Akaambia naondoka, ila zingatia tulichoongea jana usiku. Nikamwambia hamna shida. Akaondoka zake, nikabaki hapo naangalia movie. Yaani kiukweli nampenda sana mwanaume. Yaani nampenda vibaya sana. Saa ile simu yangu ni kwamba ukimblock mtu nilivyoseti zile notification, kama kakupigia kakutumia message zote zinakuja. Nimekuja kukuta miss call 9 za Shija na message 12. Akaniambia sawa. Si umeniona mimi mtoto, yani umenifanya mimi mtoto, si ndio? Sawa. Yaani sitaki kitu kingine chochote kutoka kwako, lakini nakupa just few days, return my money. Yaani hiyo message akawa ameirudia mara 12. Mimi nikampotezea. Nilipompotezea nikaa nimekaa. Nikasema, nikawatafuta wale girls, nikawasimulia, wakaniambia achana naye, ana maajabu yoyote. Nikamwambia poa, na mimi ni nani? Maana najua tu likishafika kwa wale girls. Basi nikaa hapo. Chris akarudi kutoka chuo. Alivyorudi alikuta tayari nishampikia chakula. Tumekula kama kawaida. Tulikuwa tunaangalia movie, yani yale mahaba. Akaniambia vipi, wewe mpumbavu wako umeongea naye? Nikamwambia hapana. Akaniambia usije. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Basi tukawa tumekaa. Baada sasa ya kupita wiki kama 2, siku katika pita pita zangu nikakutana na Shija. Akaja akanisalimia, dada mambo? Nikamwambia poa, mzima mzima. Akaniuliza ujumbe wangu uliupata? Nikamwambia ndio niliupata. Nikamwambia lakini ulinisaidia, ukuniambia kama nakurudishia. Akaambia okay, it was, but now I need it.
Nikamwambia sasa hivi mimi sina hela, natoa wapi hela? Ngoja basi nikitafuta, nikipata nitakupa, nisipopata basi. Akaambia okay. Lakini si una boyfriend, mwambie akupe, au anakugonga tu bila kukupa hela. Nilikosa cha kumjibu. Nikamwambia si nimeshakwambia, nikipata nitakupa, nikikosa basi. Sababu ulivyonisaidia ukuniambia kama narudisha hela yako au la. Akaniambia kwani ni vita? Yaani naongea na wewe kistaarabu, mdada mzuri, afu unanipandishia sauti. Nikamwambia okay fine, I'm sorry. Nikipata nitakupa, nikikosa basi. Nikaondoka. Nilivyogeuka nyuma, nikaona bado ananiangalia. Nikampotezea. Nikakaa kama siku ya kwanza, siku ya pili, nikaanza mzunguko kama kawaida wa P. Huwa kwa kawaida huwa naenda mara 4. Yaani naenda siku 4. Na siku hiyo nakumbuka nimeanza P. Nipo kwa Chris. Nikamwambia Chris, akaenda akanitafutia pedi, akaniletea. Yaani huwa ananitreat ipasavyo. Yaani ananihudumiaga vizuri sana. Yaani sana nikiwa P. Ndio maana sitaki kumwacha. Yaani ni ananijali. Yaani anajali mpaka ile anapitiliza. Nimekaa hapo. Siku ya kwanza ikapita. Sababu ile damu zinavyoanza mara kwanza zinakuwa nyingi. Kwa na siku ya pili pia zikatoka nyingi. Siku ya tatu yenyewe nyingi. Siku ya nne nyingi. Ikabidi aniulize, vipi? Nikamwambia sielewi. Akaniambia au ulikuwa na mimba imetoka? Nikamwambia hapana, ningekuwa nayo si ningekwambia. Akaniambia okay fine. Tukaenda hospitali. Tulivyoenda hospitali wakatuambia msijali, sababu kwa kawaida inatakiwa bleed siku 7. Kwa subirini kwanza tuangalie mpaka siku ya 7, mkiona bado inaendelea kutoka mrudi hospitali. Tukarudi zetu nyumbani. Tumekaa nyumbani, siku zikawa zinazidi kwenda. Siku ya 7 nikajua labda siku ya 6 na ya 7 ile damu inapungua, lakini wapi, yaani ninavuja vibaya sana. Nikamwambia Chris, hali yangu ni mbaya. Akaniambia twende tena hospitali. Tukaenda hospitali. Kufika kule akaniambia sina tatizo lolote, labda ni mabadiliko ya homoni. Kwa hiyo kuna dawa nikapewa nitumie kwa ajili ya kukatisha pia. Zile dawa nikachukua, nikaondoka nikaa natumia. Nimetumia baada ya wiki 2 ile pia ikakata. Means kwamba nilibidi wiki 3. Nimekaa. Chris yaani akananitania. Na umekula hela za watu? Nikamwambia jamani, hela za nani? Akaambia sija kama umekula hela za watu. Nikamwambia jamani, bei si ningekwambia. Akaambia sawa. Tukawa tumekaa. Siku hiyo nakumbuka nimetoka zangu chuo narudi nyumbani. Nikakutana tena na Shija. Akaniambia vipi, bado hujapata? Nikamwambia nina 100,000, naomba nipunguze. Akaniuliza, kwani mimi nilivyokuwa nakupa nilikwambia naomba nipunguze? Si nilikupa moja kwa moja 450,000 pa? Nikamwambia sawa, lakini kumbuka ulivyonipa, hukuniambia kama unanikopesha. Akaniambia haya, naisubiria hiyo hela.
Niseme nilikuwa nimetembea na hiyo hela kwenye mfuko. Nikachukua ile hela nikampa. Hakuongea chochote. Akaondoka. Sasa ile jioni ilipofika, sababu nilikuwa nishamisi kuchunjana. Najiandaa sasa niende kwa Chris. Nikajiandaa vizuri. Nikaenda mpaka kwa Chris. Tukawa tumekaa hapo, nikapika, tukala tulivyokula, sile tukawa sasa tuna, yani sijui nisemaje, nielezaje. Yaani akaniandaa, kaniandaa vizuri, yani kaniandaa vizuri sana. Sana ile kitendo Chris anaanza kuingiza damu zikaanza kutoka. Chris akaniangalia, nikamuuliza vipi? Akaniambia unatokwa na damu. Nikamwambia mbona siko sio siku yangu. Akaniambia mwenyewe nashangaa. Unajua yani sasa nikabaki najiuliza au ni yule mpumbavu. Chris akaniuliza tena, una tatizo gani? Sababu tangu nimejuana na wewe, yani hii imekuja ghafla, kwa nini? Nikamwambia mwenyewe sijui. Nikamwambia sawa. Tukawa tumekaa, tukawa tunaendelea. Nikainuka pale, nikaenda nikajisafisha, sababu kwa Chris pale kuna pedi ambao mara nyingi nikiwa pia huwaga napendaga kukaa kwa Chris. Kwa kuna pedi zilibaki, nika nimevaa. Nimevaa ile pedi, baada ya lisaa imejaa. Nikasema huu ni ugonjwa, sio hali ya kawaida. Chris akaniambia tuende hospitali. Nikamwambia sasa hivi usiku hatutapata huduma nzuri, labda kesho asubuhi. Akaniambia kesho una vipindi. Nikamwambia nitaahirisha kwa afya yangu, nitaahirisha hata mna shida. Akaniambia sawa. Akatoka. Yaani akawa ametoka ameniacha pale. Yeye akawa ametoka. Ilipofika saa 3 akawa amerudi, akawa amekuja na pedi nyingine. Akaniwekea hapo. Tukawa tumelala. Kesho yake mapema akaniamsha, tukajiandaa. Nilivyojiandaa sasa tunaenda hospitali. Ile ile hospitali kwa daktari bingwa wa wanawake. Tukaenda fika kule tukamkuta yule dokta, tukamwelezea. Tulipomuelezea, akasema mbona ikali. Akaniambia ndio huwa inatokea, lakini yani kutokea huwa haitokei kwa mtindo huu. Wakanigeukia wote wawili. Wakaniuliza una tatizo gani? Nikamwambia mimi sina tatizo. Dokta akasema kama ingekuwa ni mimba tungeiona, yani tungejua kuwa hizo damu ni za nini? Ni za mimba, yani umetoa mimba. Lakini sio ya mimba, hiyo ni damu ya pii ya kawaida. Yani nilikuta nimechoka, yani sio kuchoka, miguu ilikuwa inaniisha nguvu. Nikamwambia sawa. Ikabidi sasa tutoke pale tukaondoka. Tulivyoondoka, Chris akaniambia au tuende kanisani, inawezekana labda kuna kitu kibaya umefanyiwa. Nikamwambia hapana. Sasa nani ambaye anaweza akanifanyia mimi hivi? Sababu sijamkosea mtu na sijala kitu cha mtu. Akanigeukia, akaniambia yule jamaa. Nikamwambia sidhani. Sema yule ndo mchawi, mchawi ndo amenifanyia hivi, hamna, hawezi. Akaniambia haya. Tukawa tumekaa. Tulitoka kule tukawa tumepanda daladala, daladala tukawa tumeondoka tukarudi nyumbani. Fika nyumbani kama kawaida, ananihudumia, yani ile care akananipa. Nimekaa tena. Yani kana naona, yani kadri siku zinavyozidi kwenda na ndivyo ninavyozidi kubleed. Siku katika pita pita zangu Yaani nikakutana tu na mtu from nowhere, simjui hanijui. Nikamwambia mambo, nikamwambia poa, mzima mzima, nikamwambia safi. Akaniambia unahitaji maombi ya haraka, unaweza ukafa sababu unapoteza damu nyingi sana. Nikamwangalia yule mtu, nikamwambia asante, nikaondoka zangu. Yaani sikutaka kujaji, sijui amejuaje, sijui nini, none of my business. Nimeondoka zangu. Nimefika kule nyumbani nakokaa na girls, nikawasimulia. Jeni akaniambia, afu kweli hiyo kitu sasa hivi imekuwa ni too much. Yaani bora ungemsikiliza yule huyo mdada huyo alikusimamisha, alikwambia anahitaji maombi, ungemwomba hata huyo akuombee. Nikamwambia hii, hamna mtu ambaye namwamini sasa hivi. Yaani kwenye mambo ya maombi, mimi ninachojua yani ni imani yangu tu, nitapona. Viki akasema wewe ni mbishi. Nikamwambia jamani niacheni nitapona. Nikamwambia haya, endelea. Na akaniambia angalia, unaweza ukasema unapona, alafu kumbe Chris naye anapata chance ya kunanili watu wengine. Chukua tahadhari mapema. Nikamwambia sawa, msijali. Siku zikazidi kwenda. Ikafika kipindi cha UE, tukafanya mitihani, tukarudi nyumbani. Sasa tunaenda kuingia mwaka wa pili. Chris yeye akana anaingia mwaka wa mwisho. Sababu naongea na mama yake, naongea na mama yake sababu mimi kusema kuwa yani nimtambulishe Chris nyumbani ilikuwa ni vigumu. Kwa anaongeaga tu na dada yangu, sio mama yangu. Tukawa tumerudi nyumbani. Kurudi nyumbani, yani ile damu ipo hivi. Naweza nikakaa, ikaenda toka, yani ikatoka kama mwezi. Ikaja ikakata, ikikata, jua ninapumzika wiki. Baada ya hapo, mziki unaendelea vile vile. Sio kitu ilikuwa inanikera. Nipo nyumbani. Sasa ile wiki natoka chuo ilikuwa imekata. Ila nimefika tu ardhi ya nyumbani. Yaani hiyo ndio iliniuguza. Yaani ilinifanya ni bleed vibaya sana. Nilibleed vibaya sana. Yaani mpaka nikaanza sasa naishiwa nguvu. Mama akaniuliza tatizo nini? Nikamwambia na bleed. Akamwambia bi, kwenda bleed si kawaida tu mwanangu. Nikamwambia mama, hii sio bleed ya kawaida. Nikamsimulia ni jinsi nilivyoanza kubleed. Ikabidi anichukue, akanipeleka Platinum, hospitali ya Platinum. Kufika kule nikaenda kwa daktari bingwa, akanipima, alivyonipima yeye akaniambia sina tatizo pia. Nikauliza je, na kubleed? Akasema mwenyewe nashangaa. Ndogo. Mama akasema wewe. Ikabidi turudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani, akaniambia niambie vizuri, isije ikawa kuna watu labda umetembea na mume wa mtu, labda kuna kitu cha mtu umetumia. Nikaambia hapana. Sasa nikakumbuka nilikuwa natembea na Daniel au ni Sandra au ni Shija au ni watu ambao hawanipendi. Sasa ni nani? Hamna mtu ndiye mkosea kusema kwa nini nimemkosea, hamna. Yaani nilikuwa nawaza. Mama akaniambia sawa, inabidi tuende kwenye maombi. Mimi ni nani? Nikachukuliwa nikapelekwa, kwa sababu na kanisani kwetu huwa kuna wale watu wa maombi. Fika kule akamwelezea baba paroko situation yangu, alivyomuelezea tukaanza sasa ile ya kusali. Tumesali, yaani bado nikana ile imani haba.
Nitapona kweli, sijui nini. Yaani tumekaa, yani vikawa vinasaidia. Vinapungua, yani unaweza kukuta damu imepungua ni kabisa, inatoka kwa uchache, ni kama vile inataka kukata. Baadaye inakuja inatoka, baadaye inakata kabisa. Baadaye ikaja ikakata. Ilivyokata ndio tulikuwa tunakaribia sasa kufungua chuo. Mama akaniambia hala hala na kuomba, kumbuka ulitoka nyumbani mzima. Nikamwambia mama sawa. Haya, tukawa tumekaa. Nikajiandaa hapo, nikarudi zangu chuo kama kawaida. Sababu ile tulikuwa tunarudi hivi chuo, Chris alinipitia. Sababu anakaa Dodoma. Alinipitia, alivyonipitia tukaondoka. Sababu yeye nilivyokuwa mimi naondoka, yeye nilimwacha chuo pale ghetto anapokaa. Kwa hiyo ile tulivyokuwa tunakaribia kufungua chuo, akawa amerudi kwao. Wakati wa kurudi ndo akanipitia tukarudi. Nipo chuo, nakumbuka siku hiyo. Nipo darasani, pia ikaanza tena. Na siku ilitoka nyingi mpaka ilinichafua. Yaani ikanifanya ni mpaka nione aibu. Alikuja kunisaidia, nakumbuka alikuwa ni Daniel. Akaja akanisaidia, alinipeleka mpaka hostel. Eti hostel tena. Sababu nishazoea hostel. Alinipeleka mpaka ninapokaa. Alipopeleka mpaka ninapokaa, tukawa tumekaa sasa, tukawa tunapiga story. Akaniambia, yaani siku hizi nakuona unazidi kupungua, tatizo nini? Nikamwambia maisha tu. Akaniambia maisha wakati mimi nishakwambia au Chris anakutesa? Nikamwambia hapana. Akaniambia niambie. Naweza nikamfuata nikamwambia, nikamwambia hamna. Ila ana tatizo, nikamuelezea. Akaniambia, Akaniambia, lakini mimi na wewe mbona tushaachana muda sana. Na Sandra hawezi akafanya huo ujinga, namjua. Na familia yao naijua since tupo wadogo. Hawanaga huo ujinga mambo ya kishirikina. Kaambia sawa. Mwenyewe sijui. Ila tu imenitokea hivyo. Akaniambia sawa. Akaniambia zidisha maombi, sali sana. Nikamwambia sawa. Sisi siku tumekaa, akawa ameondoka. Siku tumekaa na girls. Na akaniambia, wewe, yaani naona kama vile unateseka sana. Unaonaje tuendeni kwa mganga? Yaani hivyo sema tu mganga nilishtuka. Nikamwambia unashtuka nini? Akaniambia sasa unashtuka nini? Nikamwambia kwa mganga mimi kafanya nini? Akamwambia twende tukaangalie tatizo ni nini. Inawezekana hospitali wameshindwa, makanisani wameshindwa. Twende kwa mganga anaweza akatusaidia. Viki akasema nalo hilo ni wazo. Twende tukaangalie. Yeah. Yeah. Yaani nikawa nawaza mimi, yaani nitoke kanisani mpaka kwa mganga wa kienyeji. Ufanya nini? Yeah. Nikamwambia okay, ngoja nifikirie. Kaambia sawa. Muda unavyozidi kwenda ndivyo unavyozidi kuisha. Endelee hivyo hivyo. Kaambia eh. Nikawa nimekaa pale, yani nikawa nawaza. Sasa nikawa nawaza nimshirikishe Chris au nisimshirikishe. Nikasema hapana, hivi vitu vingine sio vya kumshirikisha Chris. Sasa nikawa nawaza au ni yule Msukuma. Sababu siku hizi hanifuati tena kunidai hela yake. Nikasema sawa. Nikawa nimekaa nikasema ngoja tu nikubaliane na hawa, nikaangalie. Labda naweza nikajua adui yangu ni nani. Tukakubaliana pale. Tukajiandaa siku yote wanne. Tukatoka. Tulivyotoka sababu na yani sijawahi kumuelewa kwenye mahusiano yake. Yaani yeye na waganga ni kama pete na kidole. Kwa hiyo hata hivyo alivyosema sijui kwa waganga, wengine tulishtuka, lakini kwa yeye hiyo ni kawaida, kawaida yake. Tukatoka. Tukaenda mpaka kwa mganga wake. Kufika huko tukakaa hapo, ndio tukakaribishwa. Tulivyokaribishwa, yule mganga akaambia Mnaweza mkanipa chance ni mudu, yani niwe mimi na yeye ili niweze kumhudumia vizuri, ili niweze kuongea naye vizuri. Na akamwambia hii babu, hata usiogope, sababu sisi ni kama familia. Niambia sawa, ni kama familia, lakini nyie sio damu moja, nyie ni marafiki tu, sio damu moja. Mngekuwa damu moja ningesema sawa, naweza nikaongea kitu na wote mkafanyaje, mkasikiliza. Jeni akasema sawa babu, tumekuelewa. Wakawa wametoka nje. Walipotoka nje, mzee akaniangalia, akaniambia nyosha mkono wako wa kushoto. Nikanyosha. Akauangalia mkono, akaurudisha. Akaniambia umeanza kuwa na hilo tatizo kwa muda gani? Nikamwambia. Akaniambia aha, sawa, ila haya matatizo mengine huwa mnajisababishia nyewe wenyewe, sababu wewe ndio chanzo cha matatizo yako. Nikamwangalia, nikamwambia chanzo tena? Kwani mimi nimefanya nini? Akaniambia kwa hiyo unajifanya hujui. Nikamwambia ndio sijui. Akaniambia sawa, aya, nitakwambia, ngoja kwanza nikuhudumie. Akaniambia toa nguo. Nikamwangalia, nitoe nguo? Ndio, toa nguo. Unataka huduma hutaki? Toa nguo. Hey. Nilikuwa na shida. Kwa nikatoa nguo, nilipotoa nguo akachukua ile pedi nilikuwa nimevaa. Yaani nilitoa nguo zote. Yaani ile chupi nilitoa. Akachukua ile pedi, akaweka kwenye kichungu. Alivyoweka akanaongea basi hapo maneno ya Kirugaruga hata sielewi. Akafanya hivyo yani takriban nusu saa hivi. Akaja akastop. Akaniambia huyu aliyekufanyia hivi kitu, yaani kakufanyia ili akufundishe, na kakufanyia ili uache huo mchezo unaofanya. Nikamwambia kwani mimi nimefanya nini babu? Akaniambia okay, sawa. Akaniambia hivyo hivyo. Akaniwekea kile chungu, alafu akaniambia chuchumaa kwenye hicho chungu. Yaani nilikuwa naona vitu vya ajabu, yaani nilikuwa naona yaani mauzauza tu. Akaniambia fanya haraka, chuchumaa. Nikachuchumaa kwenye kile chungu. Yaani ile nimechuchumaa pale nikaa nahisi yaani kitu kinavuta kutoka ndani. Kinavuta, kinavuta vibaya sana. Nikamwambia babu, mimi naumia. Naumia. Akaniambia jikaze. Yaani yale maumivu nilikuwa nayasikia sio poa. Nimekaa pale kama dakika 5. Akaniambia haya, simama. Nikasimama. Akaniambia sasa nataka nikuonyeshe mtu aliyekufanyia hicho kitendo. Nikamwambia sawa. Sasa kile chungu kile kuna vile vimikia vya ng'ombe. Akawa anazungusha zungusha sasa kwenye kile kinu, kwenye kile chungu. Anazungusha huku anaimba. Anachukua mara majani anatupia. Anachukua midawadawa, anafungua sijui ni ilizi, sijui niseme ni nini. Anafungua, anaongea ongea maneno anatupia. Yaani kiufupi yani hata sielewi nielezaje. Ameongea pale, imepita kama nusu saa tena. Nikamwambia babu, umeniambia unataka unionyeshe huyo mtu, mbona simuoni? Akaniambia hata usiwe na haraka, wewe subiria, utamuona. Akaniambia na yeye sio kwamba ni mjinga, na yeye ana nguvu. Kwa hiyo ukiona hivi mtu anapambana hivi, usidhanie kuwa ni kitu rahisi tu. Na usipoangalia unapoelekea unaenda kufa.
Nikamwambia sawa babu, nakusikiliza kwa chochote unachosema, mimi nakusikiliza. Akaniambia sawa. Tukawa tumekaa sasa hapo. Nimekaa hapo, nimekaa tena. Unajua, yani nikawa naona tu masaa yanazidi kwenda, afu hamna kitu kinachoendelea. Nika yani hapo navuta picha huko nje walivyokuwa wamekasirika hao girls wanaonisubiria. Baadaye babu akaniambia, haya sasa, angalia hapo kwa makini. Nikaangalia. Sasa ile kuangalia, nikaona sura ya Daniel. Nikamwambia ndo huyu? Akaniambia hapana. Nimekaa tena kidogo, ikaja sura ya Chris. Nikamuuliza ndo huyu? Akaniambia hapana, wewe angalia mpaka mwisho. Mara ikaja sura ya Shija. Nikamuuliza ndo huyu? Akasema hapana. Nikamwambia babu, mimi wote ndio ambao nawajua. Akaniambia sawa. Hapo ni watu ambao umeshawahi kutoka nao kimahusiano, ndio hao, si ndio? Sasa kati ya hao watatu hao kuna mmoja ambaye anacheza na wewe. Sasa nikawaza ni Chris. Chris hawezi, sababu Chris ni mtu anayenipenda. Afu na ni mtu ambaye huwa anajonjana naye. Yeye anifanyie hivi. Nikasema hapana. Kwa Chris ni uongo, hawezi akanifanyia ujinga. Daniel hapana. Shija, labda Shija, ila sijui. Sababu huwezi ukasema unamwamini mtu moja kwa moja. Huwezi ukajua background yake huko nyuma ilikuwaje. Nikamwambia sawa babu. Aya, ni nani sasa kati yao ambaye ananiweka mimi katika wakati mgumu? Akaniambia sasa hilo ndio ilikuwa ni swali la kuniuliza. Akaniambia sawa, subiria. Akaameingia kuna kachumba hivi. Umo ndani mwake umo. Alivyoingia nimekaa pale namsubiria. Akachukua tena na penyewe dakika 10 akamekuja. Alivyokuja akaniambia, wewe kazi yako ni ngumu. Subiria kwanza. Sasa hivi ni saa 4. Subiria mpaka ifike saa 6 usiku. Ndio utamwona vizuri huyo mtu. Nikamwambia sawa. Nikainuka pale, sababu nilikuwa nimekaa uchi kwenye kaniki. Nikavaa nguo, nikatoka. Gezo akaniambia vipi? Ushamjua? Nikamwambia ndugu yangu, yani mimi naona mauzauza tu. Yaani naona mauzauza. Ananiambia rudi saa 6. Nikamwambia saa 6 tena. Viki akasema mimi siwezi. Nikasema basi mimi nitabaki hapa nasubiria mpaka ifike saa 6. Wakawa wana jinsi, ikabidi tu anisubirie. Tumekaa pale. Yaani tulikuwa tunaona jinsi watu wanavyokuja kuhudumiwa na huyo mzee. Ni ana watu. Basi nikajiuliza, huyu mtu na akamjuaje? Akaniambia, yaani ni katika harakati za maisha. Ndio maana tunajikuta sometimes tupo huku. Nikamwambia haya. Tukawa tumekaa, ilivyofika sasa hiyo saa 6 alikuja mwenyewe akaniita. Alivyoniita nikaingia. Nilivyoingia akaniambia nikae, unafahamu ile Waislamu wanavyokaa wakati wa kula, wanakunja miguu wanaingiza huku na huku. Ndo akaniambia nikae hivyo. Nilivyokaa nikaa nimenyosha mikono yote mbele. Nilivyonyosha akaniambia angalia sasa kwenye kile kichungu kile. Nikaa nimekaa nimeangalia. Kuangalia yani sikuamini macho yangu. Yani nijikuta tu machozi yananitoka. Mwisho wa sehemu ya 3 ndo mwanzo wa sehemu ya 4. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Bye. Nawapenda sana na Mungu azidi kuwasaidia na kuwajalia na kuwaongezea. Pale mnapotoa kuwasaidia watu muongezewe maradufu. Bye, nawapenda.